Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasuli za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 3308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisikie na maradhi mashida na yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala mashida yoyote. Usiogope ndugu yangu, hebu jiulize tu wewe, kwa nini ufe maskini? Haya maswali jiulize wewe, usinijibu mimi. Kifa maskini umechagua wewe mwenyewe, wala Mungu hajakuumba uje uwe maskini. Mungu hajaumba mtu aje awe maskini duniani, imma ateseke na shida aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana mihemuko, tuepuke sana dawa za kununua madukani, ni hatari sana kwenye kupata majibu. Pima, pima, pima kabla hujafanya kitu chochote kwenye tiba. Usifanye kitu chochote bila kupima, ni hatari sana, huwezi kufanikiwa ndugu yangu. Elimu ya tiba haitaki haraka haraka wala shortcut. Ukitaka adui yako akuogope, ukitaka adui yako akukimbie, ukitaka adui yako asikufuatefate, hata kama ni kwenye mji wako, hata kama ni kwenye familia, hata kama ni kazini kwako, hata kama ni ofisini kwako, yani kwa namna yoyote ile, adui yoyote asikufuatilie kabisa, akuogope. Inshallah, tumia njia hii. Chukua miguu ya tai, chukua na mdomo wake kama nilivyoweka alama yangu hizo mbili nilivyozichora. Kisha chukua na kichwa cha nyoka mweusi, kichwa. Kisha chukua na mdudu bimbilisi mavi, yule mdudu anayesukuma mavi, ila awe hana mavi. Ndugu yangu, huyu mdudu huyu ana siri kubwa sana. Unajua mdudu yupo sehemu mbili, yupo kwenye mvuto, yupo kwenye mapenzi. Huyu mdudu anaingia sekta zote, yupo kwenye ubaya, yupo kumpiga mtu mkosi, yupo kwenye dawa ya kumtoa mtu kwenye mkosi. Sasa ni njia ambazo inshallah ndugu zangu tufundishane ili tuzijue, tujikwamue. Mambo yako mengi sana, elimu zipo kubwa sana ambazo inshallah zingine hatuwezi kuziweka hapa. Alhamdulillah. Kwa hiyo sasa chukua bimbilisi mavi ambaye hana mavi, chukua kama huyu wa kwangu na kama huyu ambaye hana mavi, unaunguza vyote kwa pamoja. Baada ya hapo safisha mwili wako uwe safi. Sasa mwili ukishakuwa mzuri, hiyo dawa yako baada ya kuwa umeshaiunguza utaifunga vizuri kwenye kijichupa kizuri, ima kitambaa cheupe au chekundu. Utakwenda kuzika dawa yako njia panda kwa muda wa siku 3. Kisha utachukua wembe, utajichanja chale moja moja kila kiungo kwa manuizi ya adui yako akikuona tu akuogope na akukimbie, na kadhalika. Ndugu yangu, utaniletea majibu, hata kama ni bosi wako, mfanyakazi wako, tajiri yako, waziri, rais, mbunge. Hii inawafanyia viongozi wengi sana wakubwa ndugu yangu. Hizi dawa ni mujarab sana. Mimi nawafundisha dawa ambazo unafanya unapata majibu. Mimi sikufundishi dawa ya kuweka ndani ambayo haina faida. Bora uwe na dawa moja, mbili, tatu zenye faida kuliko kuwa na madawa mengi, mavitabu mengi umeandika ambayo hayana faida. Tubadilike ndugu yangu, tutafute elimu sahihi, tujifunze tiba sahihi. Elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni ngumu sana.